Hi guys, welcome to Gulf Encounters TV and my name is Eunice. First of all, thank you for your love and support. And if you're watching this video for the first time, please remember to like, to subscribe and to share. Have you ever worked for someone or a company and then unafutwa job kimadharau without even a notice? Alafu pesa zako wanabaki nazo. Ushawahi pitia situation kaa hiyo? Okay, let me give you a short story about me. I remember ilikuwa ni time ya Kibaki. I think hiyo ni around 2012 or 2013 na huko hivyo. Kitambo bado nikiwa Kenya. Nilikuwa hustler. And by then ule MP alikuwa wa hiyo time, sahi by the way ni governor. But by then he was an MP. Kuna family business walikuwa wameanza na brothers wake. Na hiyo family business walikuwa wamejenga hostels. Sasa sijui nitawa explainia hostels ni nini. Okay, hostels ni nyumba. Okay, zinajenga it's like ma guest rooms. But sasa hizo mainly zilikuwa zimejengwa kwa campus za watoto wa university. Yaani instead ya mwende mrent manyumba huko mbali, mrent hizo. Na zilikuwa, I think zilikuwa like 200 houses. So juu ilikuwa ni new project, lazima angeajiri watu wa cleaners and of course gardeners. So mimi kama youth by that time nikaangukia job ya cleaner and we were six of us. Tulikuwa three guys and three ladies. Salary yetu by then mnajua ilikuwa how much? Oh my God. Ilikuwa 6K. We msinione hivi, mimi kabu nimehustle. But hiyo time una imagine time ya Kibaki, 6K zilikuwa do mob, and especially kwanza uko ushago wewe. Juu ni kanyumba tu unalipa. Food unazibuy huko shags na at a cheaper price juu unazibuy kutoka kwa shamba. So 6K, ai 6K nilikuwa mbele wewe. Tukafanya kazi and the first month tukalipa pesa zetu in time, the second, the third, mpaka tukaenjoy kazi. Alafu Mhesh alikuwa ana appreciate job yetu juu akikaa na MPs wenzake. Sasa unajua sasa hiyo time lazima alete watu awashow, hii ndio project yangu, bra bra bra, hizi hostel tulijenga juzi nini bra bra. Sasa akikuja kueganithia alikuwa anafurahi juu hata akikuja unannounced anapata the compound is clean, the rooms are well kept, yani kuko tu sawa. So alikuwa anafurahia kazi yetu. Tukalipwa pesa, tukaenjoy kazi. Shida ilianza tukiwa huko, I think the seventh month. Salary ikaanza kudelay. Mwezi wa nane pia ikadelay. Tukiuliza manager, and sorry by the way, huyo manager wetu by the way alienda kukaa na Mungu. May his soul continue resting in peace. Alikuwa anaitwa Kimotho. Tukimuuliza na kwani do zetu ni aje? Anatuambia ni I spoke with Mhesh na akasema tungoje, tungoje pesa atatuma. Kai, mwezi wa tatu tena hatujalipwa. Mi hata I don't know how I survived hizo 6 months by the bila salary. Tuko na nyumba tunalipa, most of us tulikuwa tumerent. Kama mimi mtoto wangu alikuwa shule, Alison kako alikuwa kadogo by that time. Mimi I don't know hata vile sijui hata school fees ilikuwa inatoka wapi hiyo time. But God aki alikuwa tu anani visit in a way that I cannot explain cause I don't remember tukilala njaa hiyo time na ka Alison kangu ama tukifungiwa nyumba, no. But hatukuwa tunachapa side hustle ingine cause ukiingia hiyo job at 8 a.m. utatoka 5 p.m. Na mjue huko ni shags. Hauwezi enda chapa hustle ya usiku. Unajua kama ni nai, ukitoka 5 by the way unaweza make like kahawa ama uboil eggs, at least uzie watu mtaa huko mausiku. But shags huwezi fanya hiyo side hustle ya usiku. Cause hata maduka zinafungwa huko around 7:30 p.m.
So ungeenda hustle ingine by the way. Hiyo tu ndio ilikuwa tegemeo yetu. Hiyo mshahara ya huko ndio ilikuwa hope yetu. Mimi nilikuwa by the way, mimi ninakuaga sijui. Mimi I think inakuwa kichwa ngumu. Nilikuwa naambia hawa wasee, tumekaa miezi 2 tujalipwa. Kwa nini bado tuendelea kufanya hii kazi? Si tugome. Tutafute job place ingine. Wanasema hapana, tukiacha kazi hata hizi zenye tumefanyia zitapotelea. Burabura tu mingi na kasheshe mob. Na mimi nataka kuambia wasee, kama unafanya kazi ukose kulipwa salary ya first month na ya second, usingojee third month ikupate huko, jitoe. Juu mtu kama ako na mentality ya kukukon, hata umfanyie 1 year atakuibia tu hizo pesa zako. So it's better aende na salary yako ya 2 months instead aende na salary yako ya 1 year. Juu mimi hapo tulicount hasara. Juu kama wao wangenisikiza tujitoe mapema, ai hawangeenda na do zetu za 6 months. Sasa mi hata ile kitu ilinishangaza na ilitubo kabisa. After 6 months tumevumilia huyu mhesh. Tumeroka kazi na hata hatulipwi, na mnajua utamu ya kazi ni pesa. Juu like mimi nikilipwa tu na Waititu tu hivi, hiyo wiki yote nasikiaga hata kuosha hizi ukuta juu nakuwaga na joto na saiki ingine. Juu unajua pocket iko na do. Sasa imagine 6 months hujalipwa, uko na bills to pay, madeni zimejaa kwa duka. Enyewe Muheshi, if you happen to see this video na ujue ni wewe, aki ulitukosea. Sasa I remember one day tukaenda job tu kama kawaida. He, kufika gate imefungwa na gate haikuwa inafungwa. Mimi si nikapigia manager wetu kumwambia akama tufungulie gate. Akasema mimi si yuko huko. Nokini gate wenye wako watakuja kuwafungulia. Nikamuuliza Kimotho, kwani kuna shida? Akasema we hapana, akakata simu. So we knocked the gate. And surprisingly, ni mtu mwingine alikuja kufungua gate. Akatuambia yeye ndiye manager mgeni wa hiyo nyumba, I mean sasa wa hiyo hostel, na kazi yetu iliisha jana. Akasema sasa kuanzia leo ni mimi ndio niko na niko na wakazi wangu, so we don't need you here, na msikaribie hata hii area. Hehe, ushasikia kukufa miezi 6 haujalipwa, umefutwa kazi bila notice, hauna wakili wa kukusimamia, huwezi shtaki mhesh, utaanza wapi? Hai, mi nikaambia wasee hapana, leteni namba ya mhesh tumpigie. Wanaogopa kumpigia, sema hapana, hapana, wewe ongea, wewe ongea, ongea. Kaambia okay fine. Nikachukua namba nikapiga. Mimi ni ndiguraga guoya. I called him, nikaeka round speaker. But wacha nikuambie, hata hakunipea nijiexpress dakika 3. Kumwambia tu mhesh, habari, tumekuja tumepata kuna wasee wageni bra bra. Akaniambia yes, I know, I know. Kamuuliza na sasa pesa zetu alafu? Akasema yeah, I know I owe you people some money, but pesa zenu nitatumia Kimotho, atajua venye mtazipata. Tukamuuliza si at least aki tutumie hata kama ni nusu tukalipe rent na at least to buy food za leo. Nikamwambia hata mhesh tunalala njaa. Kai, hakuna watu wanakuwa madharau kama wadosi. Alikata simu, aliniacha nikijiongelesha, akahang na akaclick. That was it. We had no option. Nikaambia tu wasee wenzangu, ha, huku kumedhoka, sasa ni tujipange. And that's how tulitokaga hiyo job. Hata kila mtu sasa akaenda na njia zake, tukaenda kuchapa mahustle mtaa. Na mimi hiyo time, since that day nikaswear sitaajiriwa tena na mtu. Nikaingia sasa mtaa kuhustle ma job zangu. By the way, hiyo ni story ya another day. Leo nilikuwa niwachapie hiyo ya kukoniwa. Na funny enough, hata wa leo sahi sasa he's a governor. Anamaliza term yake, aliingia governor na hii serikali ya tano tena.
So, na hadi wa leo hatujailipwa pesa zetu. So guys, kama ushakoniwa, jipe tu nguvu. Mungu huwa analipishia watu. Na if you will watch this video na ujue uko na hiyo damu ya kukoni watu, manze, you better stop it. Juu zile shida haki mtu anapitianga ndio akufurahisha akufanyie kazi, alafu wewe haki na uko tu na pesa unakosa kulipa huyo maskini, huyo hustler jasho yake. Aki honestly, Mungu atakulipisha tu. Aki I swear. Hata Muigai alisema ndugakoma mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte. So guys, that was the story for us today. Thank you for your time. Thank you for watching. And as usual, usisahau kulike, kucomment, haki na kushare, na sana sana kusubscribe. See you guys on my next video. Bye.